Ule rais tuko nayo saa hii ni rais ameamua liwe na liwalo, lazima tubadilishe hii nchi. Lazima tutoke kwa nchi ya madeni tuwe nchi ya kujisimamia. Lazima tutoke kwa nchi ambaye Nairobi, capital city ya Kenya, ndio inasemekana iko na slum kubwa barani Afrika nzima, na ninaambiwa ndio ya pili ulimwengu mzima. Hiyo ni sifa mzuri. Ati watu wanasema tunaenda utalii, wanasema we want to visit the second largest. We have a president who is very consistent in his implementation of the plan. Ya tatu ni kuambia wale wote wameenda upinzani na kujisanya, wanashinda wakisema hii serikali hakuna kitu haijafanya, imeahidi haijafanya. Mimi nataka kuwakumbusha wananchi wa Kenya, serikali hii iliomba kura kupitia manifesto, na tulikuwa na mambo manne makuu. Kwanza ni mambo ya afya. Serikali imeleta mfumo mpya ya afya, SHA. Wale walikuwa wanatuimbia SHA ifanye kazi, SHA ifanye, saa ile SHA imefanya kazi, wamekimya.